The playlist.
Agasti 9 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mtayarishaji mkongwe wa muziki Bongo Flava Master J kutoka MJ's Record, na ukaposti kwenye page yako ya Instagram na ukasema, "Happy birthday boss Master J, thanks for believing in me and thanks for giving me a shot that changed my life."
Yep. Yeah. Yeah.
Unanipata bana, more life master. Na huyu ndio mtu wa kwanza kukuamini, kukupa lebo pale MJ's Record, ikatoka Bullet na ikatoka My Life na ngoma zingine kibao.
Yeah. Yeah.
Nipe Love ulifanya na Ray C, and since then ni history tena ishakuwa sawa, eh?
Yeah, vitu vikabadilika.
Yeah, katika siku ile ya J ni moment zipi ambazo like yani wewe mpaka leo mpaka kesho na kesho kutwa na forever utaendelea kuzicherish kutoka kwa MJ?
Yani I mean ukiweka mbali, I mean kuweka mbali hiyo nafasi alionipa kukua sana chini I mean chini ya MJ Records na kufanya ngoma nikatoka.
Yeah.
Kuna kipindi I went through problems. Nilipoteza my big brother na babangu in 6 months time, so I wasn't okay kabisa. Kuna kipindi kama elfu mbili na kuanzia 2010 mpaka 2012 nilikuwa sijarekodi ngoma hata moja.
Yes.
Yeah, nilikaga kimya, yeah.
Nakumbuka hiyo kipindi ilikuwa off. Yes.
So nilikuwa nikijaribu kurekodi na nashindwa. Yeah, I was so stressed. Jay alikuwepo pale, alikuwa ananifuata nyumbani, ananiambia, "Yo, kila kitu kitakuwa poa, just relax, take your time." Naona sa mimi nimesainiwa MJ 2009, ilikuwa ni 3 years contract. Ifika 2012 contract yangu imeisha, wara nitafanya nini? Akaniambia, "No, yani hiyo sio issue, you're a good kid, just relax, kila kitu kitakuwa poa." Kwa hiyo alikuwa kama godfather vile, ananipeleka katika misingi ambayo yenyewe ananiambia, mimi mwenyewe I lost my dad hivi, akawa ananipa experience. Kwa hiyo just relax, kila kitu kitakuwa poa, na insha I mean, na vitu vikawa poa kweli.
Oh yeah.
So by the end of 2012 nakumbuka nikafanya Fire Anthem, nikatoa, ikafanya vizuri, so maisha yakaendelea.
Yeah. Sawa, I like that.
Yeah.
Sawa, so right about now tuende kwanza kwenye maswali ya no, before yes no. Kuna huu hapa mdundo kidogo sana aliupiga S2 Keys. Huu ni mdundo wako au ni mdundo wa nani? The kid is bad man. Ameipitisha ngoma ya Magic System ya Gauo, Bolingo imekuja kuwa trap.
Yeah. Trap, yeah.
Man, that's crazy man.
Yeah, I mean, tulikuwa studio, S2 Kizzy, OMG, tukawa nasikiza mangoma ngoma fulani, nani Salman Swags kutoka OMG akamchallenge kwamba, oi, kuna mangoma fulani ya kizamani unaweza ukapiga sample ikawa noma.
Yeah.
Sasa akasema leta. Kwa hiyo I mean, tukawa tuna pick pale nyimbo fulani hivi hivi na hivi na hivi na hivi, so akapick hiyo, then akaipiga hapo hapo in like half an hour hivi, akaibadilisha ikawa trap, akakata samples hivyo. Kwa hiyo tukawa tuna vibe studio, it was crazy, man.
It is crazy.
Yeah.
Huu ni mdundo wa kwako au wa OMG?
Nadhani utakuwa OMG because idea alitoa Salman Swags.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Nadhani itakuja kuwa fire sana. Jamaa amepita kwenye Bolingo na kaifanya Bolingo kuja kuwa trap.
Trap.
Okay, right about now maswali ya yes no, quick, sawa eh? Faster faster. Ni kweli Lufa hukumlipa hata 100 ndio maana kaondoka Switch?
Sio kweli.
Ni kweli ulidate na Kajala?
Sio kweli.
Ni kweli ulidate na Kajala? Ni kweli ulidate na Kajala?
Sio kweli.
Ni kweli ulidate na Kajala?
Sio kweli. Sio kweli.
Ni kweli ulidate na Kajala?
Sio kweli.
Bado na date na Kajala?
Sio kweli.
Umemlipa Wolper kutokea kwenye video yako?
Ndio.
Umemlipa Wolper kutokea kwenye video yako?
Ndio.
Ni kweli una date na Mimi Mars?
Hapana.
Utakuja kutoa dread?
Hapana.
Unakunywa pombe?
Ndio.
Unavuta bangi?
Hapana.
Oh yeah. Ngoma ya mwisho ni ngoma gani then to sign out mzee? Tuna sekunde chache sana.
Ngoma ya mwisho ni Can't Believe ya Cranium, amemshirikisha Tai pamoja na WIZKID.
Yeah.
Yeah, huyu Cranium pia ni ameamini mtu mbaya sana, anapiga key fulani za chini lakini anazinyoosha vizuri.
Za moto.
Yeah, so enjoy music from Cranium.
Oh, you already know. E bana, quick.
Yeah.
Thanks for coming through mzee.
Asante sana mzee.
You already know.
The playlist.